Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al- Balad, sura ambayo ilianza kwa kiapo kama sura nyingi za juzu amma, na taban hii imekuja kwa mfumo wa la uqsim, mfano wake mfano la uqsimu biyawm alqiyama, na hapa la uqsimu bihadha albalad, na katika surati Alwaqia fala uqsimu bimawaqi nujum. Kiapo, kuna maneno matatu yanatumika katika viapo. Moja qasam, uqsim wala uqsim, na ya pili half, yahlifuna ala alkadhib wa yahlifuna ala alkadhib katika surati Almujadila, na pia kiapo kingine al-ayman, al-yamin. Zote mbili ni yamin, qasam na halaf ni yamin. Wahfadhu aymanakum, hifadhini ndio viapo vyenu, msiape ovyo ovyo tu. Nyinyi mnapoapa mjue mnamtumia Mwenyezi Mungu kama ndio shahidi kwako, alafu kwa jambo la kipumbavu, wallahi wallahi wallahi, abadan. Mtajiepushe isiwape, isitumike kiapo ila kwa dharura, lakini Mwenyezi Mungu hahitaji kuapa, lakini hapa kwa ajili yetu sisi tu tuone uadhimu wa kile anachokitumia katika kiapo. Subhanaka ya Rabb. Hata anasema ile half wa yahlifuna, anahisi kwamba mtu ni mkosa, hata kujitoa katika makosa iliyoonekana si mkosa tu half, lakini qasam kuonesha kwamba kiapo katika sherehe fulani, viapo katika kunini kuanza mtu kazi mpya, kama waheshimiwa wakubwa wakubwa wanatoa viapo, neno qasam yatumika, sio half. Half kwa mtu kujitetea kwa kosa alilofanya, lakini yeye anasema mimi sijafanya, kwa hivyo anajitoa, ana bari'un minna, mimi simo. Taib, katika hizi aya tulizokuwa tukisoma jana, A'udhu billahi minash shaitani rajim, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba ametupa vyombo hivi katika mwili wetu kwa ajili ya nini? Kuweza kutafakar na kutumia akili zetu tukaona ukweli utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika vitu alivyoviumba. Na tukishamjua hapo hapo ndio unatakikana kwamba ujue kwamba kuna mauti, kuna pepo na kuna moto. Sasa unataka ipi baada ya mauti? Unataka pepo, unataka moto? Ili kuzindue na kukupa tashjii, kukupa nguvu, akakwambia usiwafuate hawa waliosema ahlaktu mala lubada, nimepoteza mali chungu zima, mimi nimeangamiza. Ahlaktu sio anfaqtu. Hawaoni kwamba walichokifanya kwa Mwenyezi Mungu hakioni? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipotupa vifaa hivi vya kutumia ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu na kumwogopa na kutekeleza maamrisho yake. Maamrisho yake Mwenyezi Mungu anakuambia kuna moto na kuna njia, ili ukiuke njia hii lazima ufanye kazi, kazi yenye kukutoa jasho, kazi nzito, kazi inataka nini? Sabr ndani yake, inataka nguvu, inataka imani kubwa. Ndio akasema falaqtahama alaqaba. Akili aliopewa, macho aliopewa, masikio, mdomo na yote haya, akapewa uwezo wa kutafakar na kujua haki ilipo, basi hatumii vifaa hivi, akajaribu kukiuka masaibu yote, shida zote. Falaqtahama, iqtiham tunasema kutumia nguvu sana katika nini? Kukiuka kitu kilichokuwa kimekuzuia, kizuizi, kikwazo. Falaqtahama alaqaba. Walaqaba ni mambo yote yalikuwa magumu, Ikiwa katika mambo ya kheri, katika mambo ambayo unatakiwa lazima ufanye, kama kuinuka usiku na kusali, kama kufunga mwezi wa Ramadhani, kustahamili shida za hija, kazi yoyote, kutoa mali yako, ikiwa katika mali, ikiwa katika kiwiliwili, katika chote, hayo yote haya si rahisi kufanya, yanataka imani, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anataka. Kwa hivyo lazima utekeleze anachokitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe unapokuja ukainuka katika siku za baridi na ukaamka usiku ukatawadha maji na wenzio wanakoromeana, hata habari hawana, usingizi mzuri, na shetani ndio kwanza anamkojolea sikioni, lala bado mapema, ngoja ikuamshe saa yako uliweka alamu hii kwa ajili ya kwenda kazini tu, lala tu kama ng'ombe tu, kama kal an'am yakuluna kama taakulu an'am. Allah subhanak ya Rab, Allahumma hadina, Allahumma hadina. Kwa hivyo aliposema kwamba nini, fakku raqaba, hapa tumesema nini? Kwamba falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba. Madhari imekuja wama adraka, Mwenyezi Mungu anakuelezea. Na hii wama adraka imekuja mfumo miwili kama tulivyosema mara chungu zima nyuma, wama yudrika la'allahu yazakka katika Abasa, wama yudrika la'alla Allah la'alla as-sa'ata takunu qarib, iko mbili, la'alla as-sa'ata saa. Kwa hivyo wama yudrika, yani hatukwambia, wama adraka, unajua kitu gani hicho, halafu anakuelezea iqtiham. Hapo inapokuja wama adraka mal aqaba, swala linakuja nini hapa? Hii wama adraka imefuatia nini? Falaqtahama, basi hatumia akili hiyo na uwezo huo na akili na macho alipo nini ili nini, akajaribu kukiuka vizuizi vyote hivi na vikwazo vyote hivi na shida zote hizi na mazonge haya, kwa sababu pepo sahizi ala silatullahi ghalia, ala silatullahi aljanna, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ala ujue ya kwamba silatullahi ghalia, biashara Mwenyezi Mungu ni ghali. Ala silatullahi aljanna, biashara Mwenyezi Mungu ni pepo. Kwa hivyo pepo huipati kwa rahisi, unanunua kwa mali yako, kwa nafsi yako, kwa jitihada yako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa imani yako, kwa ikhlasi yako, kwa bidii yako, kwa unyonge wako. Kwa nini unyonge mbele ya Mwenyezi Mungu? Usinyonge mbele ya mwenzio binadamu ukajifanya dhaifu sana. Uwe na nguvu. Ashiddau ala alkufari, basi ruhamau bainahum, ile ruhamau bainahum, wana rehma baina yao. Kwa hivyo hapa falaqtahama alaqaba wama adraka malaqaba, imetoka kwenye aqaba alafu ma adraka sema hal suala aqaba au iqtiham? Aqaba yenyewe au aqaba tunajua jabali fi jahannam au chochote au njia ya sirata au nini, aqaba kikwazo chochote iko duniani, iko akhera hii imetumika majazi istiara au imetumika kwamba ni hakika kwamba aqaba kuna jabali huko unataka kukiuka, au njia ngumu sana, siratu wembamba kuliko nywele, ukali kuliko panga, hiyo au hii, ikiwa hii ikiwa hii, al-aqaba aqaba kikwazo hicho nako Mwenyezi Mungu amekiapia kwa kukieleza wama adraka mal aqaba. Wanasema wengine ikiwa lilokusudiwa al-aqaba basi wama adraka mal aqaba sahih, ikiwa imekusudiwa ile falaqtahama iqtiham, kujaribu kukiuka kwa nguvu zote na imani yote na subra na kila kitu, basi wama adraka maqtihamu al-aqaba. Mfahamu hapo? Unajua kitu gani cha namna njia ya kuvunja kikwazo hichi ukapita ukaingia peponi ukafuzu ukafaulu, basi hiyo nini? Wengine wakasema kaana nini, iktihamu iko katikati. Chukua maana zote mbili, aqaba yenyewe wama adraka mal aqaba, falaqtahama al-aqaba, unajua vipi pa kupita, wama adraka. Jaribu usome in between lines, in between ayat, jaribu kusoma baina mstari baina nini, ili ufahamu kwamba ikiwa hivi ikiwa hivi, na yote maana imo pamoja. Wama adraka mal aqaba ma iqtihamu hadhihi alaqaba, unajua vipi pa kupita hapa.
Ndio kwa sababu inayokuja baadaye ni maelezo, ndio njia yenyewe ya kuvunja aqaba na ukapita ukafika peponi. Ndio imekuja fakku raqaba ya kwanza, ya pili au taamu fi yawmin dhi masghaba, ya tatu nini? Yatima dha maqraba au miskina dha matraba. Halafu inafuatia thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama. Kama utafanya hivyo, ndio hiyo ma adraka, kisha kuelezea vipi kuktahim, vipi kuvunja, kupasua. Tumia password yako, password yako ibada tu. Inuke siku utoe pesa zako kwa ikhlas, sira na alania, kwa siri na kwa dhahiri, popote vile. Almuhimu ngumu, njia zote hizi ni shida hizi ngumu sana. Alaqaba, vitendo vyako vya ibada vya kumridhisha Mola wako ni aqaba yenyewe pia. Ndio kwa maana ukaambiwa hufatil nar bil maladhat. Nar iko hapa shimo hili, lakini imezungushwa na matamanio mazuri mazuri mazuri, starehe zote ziko nje ya shimo la nar. Hufat, imezungukwa na wewe ulioni shimo, muona utamu ule, umeingia mtegoni, muona utamu ule, watu wanazini, wanachukua mali za watu, wanaiba, wanadhulumu, wanakula riba, wanafanya kila dhulma, wanapitisha hana dhamiri katika moyo wake. Kumbe kitu kidogo kidogo unaingia, unakwenda tu maladhat, unakwenda maladhat, mara shtukia chubui, umetumbukia motoni, umetoka roho, umekufa khalas. Ndio kama jamaa nini hadithi ya Mtume, hufat nini alnar bil maladhat, matamanio yote yamezunguka moto, na ukizama katika matamanio huwezi kutoka, unashtukia ushafika kwenye moto. Wa hufat aljanna bil makarih, na janna imezungukwa na nini? Almakarih, yale mambo unakirihi uchipendi. Kuna mtu apenda kuamka usiku au kati usingizi wake, amke saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, saa 10. Umesikia watu wasiokuwa Waislamu wakaamka saa hizo? Analala saa 6 7 za usiku, akishatoka klabu huko, akishalewa huko, anakuja analala mpaka saa muhimu kwake kazini, asichelewe dakika moja. Saa 3 kazini, saa 2 kazini, saa 1:30 kazini, nategemea nchi gani. Kwa hivyo wewe atalala bado robo saa tu atakoga, kosha uso huyo, vaa nguo huyo, akimbilia kazini. Anaogopa. Lakini kwamba sala wakati unakupita salatu subhi la nani. Kwa hivyo aljanna imezungukwa, hufat aljanna bil makari, mambo ambayo hupendi wewe. Lakini kitu gani kinakufanya upende? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akakuamrisha. Kitu gani kimekufanya upende? Kwa sababu unachokifanya kile unategemea pepo na starehe za milele. Kitu gani kimefanya upende? Kwa sababu utukufu wa Mwenyezi Mungu unastahiki kunyenyekewa na kutekelezwa kila alichokuamrisha, bila kupinga au bila kunung'unika, bali kusema sam'an wa ta'a ya Rabb, tumesikia na tunakutii. Ndio maana yake. Kwa hivyo unaona raha, unaona raha ukaamka usiku sana, unaona raha unatia mkono mfukoni ukatoa ukampa mtu kitu anahitaji, unaona raha kufanya kila ile jambo la kheri. Kwa nini? Kwa sababu umetumia akili yako alikupa Mwenyezi Mungu, umeona kwa macho yako namna gani watu wanapoondoka duniani, na mimi nataka kuondoka muondoko huu, huu asiutaki. Unaona watu wa kheri namna gani wanapokufa, namna gani wanaposhangiliwa na watu na kupelekwa na, yani unasema shangilia kwa sababu kupelekwa kuzika hakuna masikitiko kwa watu wa kheri, maana uko unakokwenda kuzuri zaidi. Iko malaika anaambia la takhafu wala tahzanu, twende zetu, tizama pepo yako hiyo, waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa hivyo naam, hii ni aqaba. Wama adraka maqtihamu al-aqaba, unajua namna gani vya kuvunja, namna gani vya kupasua ukuta huu, jabali hili, namna gani ya kupita katika njia hii, njia ngumu sana, njia ya shida kabisa. Ndio yale maisha yako yale unafanya wewe, na huku moyo wako umefurahi kabisa. Unakwenda kanisani Ijumaa pili siku moja nusu saa, wakuti hata watu 10, na unakuja msikitini masaa 5 na watu wanakaa nusu saa, dakika 20, saa nzima, wengine akali shika kaa dakika 10 na mara 5 kwa siku, wala huni tabu. Kitu gani kilichofanya vile kama si imani yake? Kwa sababu jambo anakuamrisha Mwenyezi Mungu ni jambo la kufurahisha wewe. Ile tabu unaona raha kabisa, unaona raha kabisa. Kwa hivyo Faku raqaba kitu cha mwanzo na faku raqaba kilichofasiriwa sana katika fak, yani kukiacha utumwa, kuacha mtumwa na hiyo ndo maana yake. Lakini wengine wamekwenda kinyume na haya, wameeleza kwamba faku raqaba bimaana kwamba raqaba ni zile shida zenyewe, aqaba na raqaba si ndugu hao? Ni ndugu wawili, aqaba raqaba. Shida zote ziko kwenye faku, basi zitoe shida hizo. Mwenzio ana shida, ana madeni, ana nini, ana ugonjwa, anataka kwenda hospitali, anataka japo leo 200,000 3, ana hivi, na wewe unaweza kumpa hivi. Zile ndio raqaba. Faku uondoa shida alizokuwa nazo mwenzio, umsaidie. Kwa nini? Kwa sababu anasema kuna faku raqaba na kuna tahriru raqaba, na kila ilipotumika tahriru raqaba kama anavyosema Sheikh Dr. Fadhil Samurai na wengineo wanasema kwamba faku raqaba imetumika kwa ajili ya shida na kitu hichi kiko milele mpaka siku ya Kiyama, lakini tahriru raqaba imekuja kwa ajili ya nini? Fida, kutoa fidia. Aloapa yamin asitekeleze, au it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatu, kualisha maskini kwa chakula cha kati na kati, si chakula cha 1000 wala chakula cha 30,000, kati na kati, kama unavyokula siku zote mwenyewe unavyowalisha watu wako, au siyamu 10 au siyamu nini, tahriru raqabati au tahriru raqaba ya mwisho, sio utoe it'amu miskin au kufunga 10 ayyam au nini au tahriru raqaba, au na wale waliosema anti kadhari ummi katika sura Mujadala, fa tahriru raqaba. Fakku raqaba tofauti mara moja imekuja kama hapa, haijaja tahriru ndo nyingi, kila kwenye yamini kiapo nini, kafara zako kwa tahriru. Ina maana kwamba inapokuwa inatumika aya hii wakati watumwa wapo, na ukisema sio unamwambia mtu faku raqaba, ndio unasema kwamba karne ya ngapi sasa hivi 21 kwa karne ya 15 kwa tarehe ya Hijri, hebu niambie kuna mtumwa pahala? Hakuna. Kwa hivyo wanakwenda kueleza kwamba nini, kwamba ikiwa hii ukitazama vipi imetumika tahriru katika yote, katika fidia, kafara ya yale makosa waliyofanya tahriru. Na hii katika imekuja faman lam yajid fasiyamu, si katika nini surati Mujadila, hapa nasema katika aya ngapi? Aya ya 4 katika surati Mujadila, qad samia Allah faman lam yajid, basi asiyepata huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, afunge miezi miwili mfululizo. Kwa yule asema anti kadhari ummi, wewe kama mgongo wa mamangu, msijiharamisha kwake uhalali wake, ufunge kwanza, utoe mtumwa. Juu umeandikwa nini? Fatahriru raqaba, qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, kabla hajamgusa mkewe atoe tahriru raqaba. Kama hana kumtoa huru, tahriru kumtoa huru, yani itq raqaba, Allahumma atiq riqabana min an-niran, kutoka huru usiingizwe motoni. Kwa hivyo hapa faman lam yajid, na hii dalili kama wanavyosema wafasirini na maulama, dalili kwamba hii mtalazimishwa kutoa raqaba, tahriru raqaba. Mkifanya kosa hili, Mwenyezi Mungu anataka utoe mtumwa, hataki utumwa uendelee. Utakuja siku hutomuona mtumwa ulimwenguni. Hajakataza moja kwa moja kama ulevi, hujakataza moja kwa moja, steji tatu umekwenda. Ulevi faida yake na manufaa yake, faida yake manufaa na madhara yake, madhara yake makubwa iko nini eh? Alafu imekuja nini? Msikurubie sala wa antum sukara. Alafu imekuja Allah ijtanibu eh? Inama alkhamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibu. Hapo tena moja kwa moja mkatazo wa tatu, stage by step, kwa nyuma ya akili. Tazama tu mambo hii haina manufaa, hii ndio yenye manufaa, madhara tu, hebu niache. Wengine Kila sala usisogee ukalewa. Mtalewa hapa ambakiwa la dhuhuri wala kwa sababu asri inaingia bado, atakuwa ndaa amelewa, anaiwacha alasiri, anaacha magharibi, isha anangojea isha tena, hapo ndo analala nao. Kumbe bado nyewe wengine hamtaki, mliobakia kidogo hapo tena moja kwa moja, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam ya ayyuhalladhina amanu, haya yote rijsun min amali, chafu min amali shaitan fajtanibuhu, jiepukeni nayo tena, sio msinywe tu, la yote jiepusheni nao kabisa. Kwa hivyo hapa imekuja faman lam yajid, itakuja siku na nini, lam yajid ahadun arraqaba, hata atoe, hata yuhariruha, ili aiwache huru. Faman lam yajid fasiyamu shahrain mutatabi'ain min qabli an yatamassa, na zingine hawezi, faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina. Tayib, mambo kama haya faku raqaba inakwenda uzito pia kwa kusema kwamba nini, ukitaka kweli usaidie wenzio. Kwa nini? Kwa sababu faku raqaba inakuja au wenzio, faku raqaba it'am, au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, au kulisha katika siku ya shida, shida na njaa kabisa, siku za ukame, siku za shida, siku za kafyu na manini, amna maduka watu wamefungwa nini, watu wana shida, au ndo ukame mwingia katika nchi, na wewe unacho kidogo, roho yako inakwambia zuia. Ilipokuja it'amun fi yawmin dhi masghaba, ina maana kweli hukuta kama wa kuvunjwa, kumbe mgumu. Ilo jabali la kuvunjwa ilifike peponi mgumu, kwa sababu mwongo hakuna mmoja ila mwenye imani kubwa, ila mwenye kuijua aya hii kwamba ana chakula hicho kidogo na hali kwamba hajulikani lini faraji itakuja Mwenyezi Mungu, kama waliopigwa watu wa Misri miaka 7 katika ndoto ya mfalme aliota Yusuf akaichambua miaka 7 mtalima mtalima, wekeni katika mishuke ya vishuke vyake, mwache mweke mastoo mweke, alafu itakuja miaka 7 inakula kila kilichokuwa kina nini kinakonda kabisa. Saba bakaratu sibani yakulna bakaratu dhiaf, ng'ombe 7 wadhaifu na wale ng'ombe walionenepa wale wanene. Ndio akasema nini ndoto hii kwamba tazrauna 7 sinina daba, mtalima kisha baadaye mwekeni katika nini, msitoe katika mishuke yake, tuku fi sumbuli, katika sumbuli wacheni hivyo. Alafu kisha baadaye imkuja thumma inakuja am yughathu fihi nnas, tazama 7 sinin, 7 sinin am. Ukitumika neno am mara nyingi utaona katika neema, na ikitumika sinin maanake fi sinin, yani tabu na shida na ukame na njaa, inakuja neno sinin mara nyingi inakuwa hivyo sinin. Na kwa hivyo ukitizama au itaamun fi yawmin dhi masghaba ni tabu. Unafikiri thawabu yake sasa anakumlisha mtu na kila mmoja ana gunia mbili za mchele na unga na sukari nyumbani. Hata ukimpa kilo 3, 4, 5, hata ukimpikia sufuria nzima wala hujafanya kitu. Mbele ya siku ambayo wewe una ile kilo 2 tu za mchele, nipike nikampe na jirani yangu, kesho Mwenyezi Mungu atatupatia faraja. Hii ndio ndio bei yake, ndio faku rakaba, ndio funguo huo wa kupita ili kufika peponi. Au taamu fi yawmin dhi masghaba dhi majaa shadid, sio masghaba njaa tu. Lakini kitu kimoja kama utapeleleza sura hii, mfumo wa hii masghaba, yatima dha maqraba au miskina dha matraba, mfumo mmoja masghaba, maqraba, matraba, marhama, maimana, mashama, musada, mizana zote mfumo mmoja. Hii ndio sifa ya Qur'ani. Inapotumia kitu mpaka una notice mwenyewe kwamba haya maneno ya hali ya juu kabisa. Na kama unavyosema makraba, yule alikuwa karibu sana na wewe, mwanzo yule matraba ndo kabisa mikono yake anatia mpaka nini, au yadusu fi turab, kupenyeza katika nini, hana chochote, hana pa kukapatia ila pa kutia mkono kwenye mchanga. Nasema mfumo huu Dr. Ali Kiali huyu, baadhi ya maneno wakati mwingine husema jamaa, lakini wengine wengi jamaa wanamkosoa kwa imani yake, lakini chukua kile ambacho kina manufaa na wewe.
Anasema yeye, ukitazama mfumo huu uliotumika hapa ni mfumo wa kuonesha wingi wa kitu, marhama, watawasau bil marhama, kwa rehma ya hali ya juu mwe mnahusiana. Anasema mfano kitabu si kitabu kimoja, lakini unasema maktaba ni pahala ambapo vitabu vingi viko. Adarsu klasi moja unasomesha darasa, lakini unapokuwa klasi nyingi na unasema madrasa. Kwa hivyo mfumo huu mfumo wa wingi. Kwa hivyo marhama, rehma kubwa, masghaba, njaa kubwa, makraba, aliokuwa karibu wako sana, ila akhiri. Hivyo ndivyo anavyoelezea. Kwa hivyo tukisema almashaqa na nini, tumeelezea kwamba ile faku raqaba, kupita njia, yajtazu sirat. Hebu fikiri ikawa raqaba, faku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskina dha matraba, maskini au yatim. Anasema Dr. Yasin Rashid, Yasin Rushdi rahmatullah alayh, anasema inna sirat aqaba, wakati mwingine kwa jinsi ya aqaba bilmama mashaqa, maana ya kwanza. Anasema pia kwamba aqaba ikiwa mashaka, basi ile yale ambayo unayafesi wewe binadamu yafesi katika taa na katika kutoa mali yake, mashaka hiyo aqaba yenyewe. Au inaweza kuwa aqaba bimaana nini? Adhunub wal maasi, yalikuwa mazito kwako unayabeba ala dhahr, mgongoni, fatusbihu, inakuwa nini? Aqaba yastahilu ala linsan, ni tabu sana kwa binadamu anayejtaza sirat aweze kupita na mzigo wake, kabeba madhambi yake na maasi yake na dhunubu. Unafikiri unaweza kupita mzigo mzito na sirat? Utakwenda spidi gani ya kupita sirat? Kwa hivyo hapa al-uzar ala dhahrihi, makosa yake dhambi zake mgongoni mwake, imekuwa akaba zito sana. Kwa hivyo ikiwa maana mashaka, ikiwa dhunubu wal maasi, ikiwa jahannam mwenyewe as-sirat, ambayo iko baina dhifa mbili, hafatei na jahannam, kwa upande huku na huku, na katikati sirat. Anasema hii sirat hii kila mtu anapita kwa mujibu wa amali zake. Kwa mujibu wa amali zake, kuna anayepita kama umeme na kuna anayepita kama upepo na kuna anayepita kama farasi au mnyama anayekwenda spidi kubwa kabisa na farasi mfano, au watu wanakwenda kama wenye kwenda kwa miguu, au wengine kama wenye kutambaa, au popote vile wengine wakidondoka katika moto finari jahannam, aqaba. Naam, na kuna anapiga kelele na kuna anayetumbukia katika moto, falaktahama alaqaba. Kwa hivyo ndio kwa maana ikaja kuhimiza mayatima kulisha na nini, ana wakafil yatim kahatain. Mtume saa salam akasema ahaqu nnas, wanaostahiki zaidi bilinaya huwa alaitam, watazamwe. Wa aula nnas birriaya almasakin walaitam. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea kwamba halafu mtu huyu thumma kana min alladhina amanu, hivi thumma litarahi, kwamba thumma bimaana kwamba baadaye, thumma kwamba zilitangulia kulisha na maskini nini na kutoa utumwa, halafu kisha aliamini. La, kwanza kana inakupeleka mwanzo, kana alikuwa kabla hapo. Ya pili thumma hii kuelezea tu mambo yenyewe kwa ujumla, lakini sio kwamba ndio ni thumma bimaana wa kana min alladhina amanu, wao wa kana min alladhina amanu. Kwa hivyo thumma mara nyingi inakuja kwa kitu kinachofuatia kingine, thumma kisha baadaye, kisha baadaye, kisha la hapa sio baadaye ya kwamba kitendo hichi kinakuja baadaye, kwa sababu vitu vyote hivi haviwezi kuja kabla kama min alladhina amanu. Kwa hivyo umetoa thumma kana min alladhina amanu, yani iman ni katika shuruti ya mwanzo kabla vitu, kwa sababu imani hiyo ndio itakutimua ufanye hayo yote mazuri. Kwa hivyo al-amal Bila iman haifai. Huwa al-iman alladhi yahudhuka, inakuhimiza katika kufanya yote khair. Kwa hivyo walianna al-iman laysa al-iman bitamanni, sio imani kwa kutamani tunasema, walakin al-iman ma waqara fi al-qalb wa saddaqahu al-amal, yale yaliokuwa katika moyo wako halafu yale ukayasadikisha kwa vitendo vyake unavyofanya. Inshallah tutasimama hapa, time imekwisha. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.